Kristo amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu kwangu. Na leo nataka, sijui niimbe, sijui nifanye nini, lakini katika hizi nyimbo wewe utaelewa. Kuna wimbo wa tenzi ambao unasema Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, kwani ulinipenda. Lakini wimbo unaanza na kusema kuna jina ambalo ninapenda, na hili jina napenda kulitamka, na hili jina ni jina la Yesu. Mchana wa leo nataka tuangalie, nimeipatia kichwa cha somo letu mchana wa leo, jina Yesu. Mwambie mwenzako jina Yesu. Kuna mwimbaji mmoja, kama sijakosea, nafikiri atakuwa ni Paul Clement, ameimba wimbo anasema yapo majina mengi, lakini jina Yesu lapita majina yote. Na nilipokuwa ninaangalia, nikajaribu kufuatilia habari za wale ambao wanakuwa wamejenga empire yao, mostly nafikiri wale ambao wanakuwa wa kutoka nchi hizo za huko za nje. Ikiwa nimejenga business empire yangu, hata the way I will name watoto wangu siwapatii majina tofauti. Kwa mfano, kama ni Victor Mvo, kijana wangu nitakayemzaa atakuwa anaitwa Victor Mvo Junior, ama Victor Mvo the first, ama Victor Mvo the second. Sijui kama umeona hiyo. Na mfano mzuri, kama mnakumbuka wakati anaitwa Frank Harrison alivyokuja, akakuja na mjukuu wake. Na yule mjukuu wake alikaa nafasi ya mbele kushinda director. Alikuja na kama ofisi kamili, lakini yule kijana kwa sababu anabeba lile jina la Harrison, alikaa nafasi ambapo the CEO amekaa. Haijalishi uko na umri gani, kuna nguvu katika jina. Mimi naweza kuwa ni an experience ambao nimefurahia jina. Jina la hili la Wanje limenisaidia. Nikienda chuo mara ya kwanza, kulingana na taratibu za kujiunga na university, nashukuru baba yangu alinipeleka chuo. Nilikuwa niko mtu mzima, lakini akanipeleka chuo, ninaenda kujoin kufanya theology, akanipeleka mpaka chuoni. Na nilipofika chuoni, mtu wa kwanza kunipokea, katika ile introduction niliyofanya, nikataja lile jina, baba yangu akataja naitwa Arthur Mbigo Wanje. Akasema bas, wewe kwanza tutakupeleka ukalale guest house for free, na mimi nikapelekwa nikalala hostel for free. Maana masaa niliyofika yalikuwa yamepita muda wa kufanyiwa registration. Kwa hivyo nilipoangalia nikasema kuna nguvu katika jina. Hilo ni jina la Wanje tu. Wanje mwenyewe labda alifariki miaka iliyopita. Lakini kuna jina moja ambalo hilo mpaka leo tunafaa kulitamka, na hili jina tunafaa kulitaja, na hili jina ni Yesu Kristo. Hakuna jina lingine ambalo sisi ambao tumeokolewa tunapaswa kuwa nalo na tunafaa kuliishia kama hili jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao wamesoma historia, nchi yetu ya Kenya kuna majina ambayo yanatajika katika nchi yetu ya Kenya. Ukienda Nairobi utapata kuna Ronald Ngala Street, ukienda kuna Tom Mboya, ukienda sijui kuna Dedan Kimathi, ukienda sijui kuna Jaramogi Oginga. Lakini haya majina yote, they might be famous, lakini they are not living today. It's only jina Yesu Kristo.
Na wapendwa, niko hapa, tumekuwa tukizungumza juu ya madhabahu, tukasema kuna madhabahu yamekuwa yakitufinyilia, lakini nilipoangalia nikasema, oh, ole wangu mimi, maana sijatambua hili jina lina uwezo gani. Ninaweza kuwa ninaishi, I'm always living with fear. Saa nyingine ukizungumza kuhusu madhabahu, saa nyingine anakuogopesha. Mimi sijui babu zangu walifanya nini, lakini waliofanya walikufa, lakini mimi nina jina ambalo mpaka leo linaishi, lakini naishi nikianza kuwaza babu yangu alifanya nini. I'm not supposed to think about that. I'm supposed to think about the name that is superpower, inapita majina yote. Yes, kunaweza kuwa kuna mambo yalifanyika na wa brother akaanza akasema, saa nyingine tunaweza kuwa tunapita katika wilderness, lakini vile ninavyofikiria, naweza kufikiria ni shida za ukoo, ni sijui kuna madhabahu yamesimama kinyume changu, ndio maana mambo yangu hayaendi. Kumbe Mungu ananiandaa kuingia Kanani yangu, na mimi ninafikiria ni madhabahu. Kumbe nina nafasi ya kuinuka na kusema lipo jina ambalo likitajwa kila ulimi na kila goti litapigwa mbele zake. Kuna wimbo unasema, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni, yu Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Sasa wakati nilipokuwa nafikiria, naomba tufungue katika kitabu cha Wafilipi mlango wake wa pili. Katika kitabu cha Wafilipi mlango wake ule wa pili, na tutasoma tu mstari wa 9 na 11. Wafilipi, ikiweza tunaweza tukasoma pamoja Wafilipi 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Kwa hiyo tena Mungu amemwadhimisha. Tunasoma sote kwa pamoja, kama unaweza tusome kwa pamoja. Kwa hiyo tena Mungu amemwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. So mchana wa leo sijakuletea jambo lingine, nimekuletea jina la Yesu ambalo linapita majina yote. Kunaweza kuwa kumeinuka jina la kansa, kunaweza kuwa kumeinuka jina la ufukara, kunaweza kuwa kumeinuka jina la magonjwa, lakini leo jina la Yesu Kristo linapita majina yote ambayo wanadamu wanaweza wakayapeana. Wanaweza kusema kuna diabetics, lakini jina la Yesu Kristo linapita ugonjwa wa kisukari. Kunaweza kusema kuna pressure, lakini jina la Yesu Kristo linapita majina yote. Wewe tafuta lile jina ambalo unalijua, lile jina ambalo unaweza ukaliinua, lakini hilo jina lazima litakiri kuwa yeye ni Bwana. Kwa nini basi tufikirie hili jina la Yesu Kristo? Ukiangalia katika maandiko, katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 18, anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa nini sisi ambao tupo kanisani hili jina la Yesu linafaa kuwa na maana, linafaa kuwa na uzito? Ni kwa sababu anasema mamlaka yote wapi? Mbinguni na duniani yapo katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa jina la Yesu Kristo lina mamlaka juu ya lile jambo ambalo unaona kuwa ni zito, ni wapi pa kukimbilia? Mara nyingi nikasema Mungu atusaidie. Tumefunzwa kujipigania sana Kuliko kutumia what is rightful ours. Yes, sikatai kutoa sadaka. Sikatai ili kuvunja madhabahu lazima niende mbele za Mungu nitoe sadaka labda nzito kuliko ile, lakini Kristo anasema pale msalabani alilipa deni letu lote. I do not have to do anything. Kwa sababu amelipa, ni mimi kuliita jina la Yesu Kristo. Ukiangalia katika mila zetu, kuna watu wana invoke the spirit by names, ndio? Ukisoma wakisema ile living dead, mtu ambaye amekufa ukiwa bado upo. Kuna wale wazee ambao ndio kama makuhani wa kimila, wanaenda katika lile kaburi na labda wana jinsi ambavyo wanafanya na wanaweza wakamuita yule mtu, na saa nyingine huwa wanatoka kwa mambo ya kimila. Oh, labda mila yenu sio kama ya watu wa kule kwetu. Lakini kuna watu wakienda pale na kilitaja jina la yule mtu ambaye alikufa, wana uwezo wakafanya mawasiliano na wakaelewana. Na mimi na wewe tuna nafasi ya kuliita jina la Kristo na likabadilisha ile hali ambayo tunapitia. Maana hili jina, wapendwa, lina nguvu sana, lina mamlaka na lina uwezo. Labda unaweza kujiuliza kwa namna gani? Ukiangalia katika Biblia, katika Mathayo ule mlango wa 8, inazungumzia Yesu ameenda katika nchi ya Wagerasi na anapatana na watu wawili ambao walikuwa na mapepo. Alipoingia katika ule mji wa Wagerasi, wale watu waliokuwa na mapepo, yale mapepo yakasema, Bwana, una nini na sisi? Kwa nini hili jina lina nguvu hata mapepo yanamtambua yeye ni nani? Wacha tusome. Yes, kila mtu atakiri kuwa yeye ni Bwana. Katika Mathayo mlango wa 8 mstari, tutasoma tu 29 na ule mstari wa 31. Katika mstari wa 29, kwa nini hili jina lina nguvu? Ni kwa sababu hata mapepo yanalitambua. Anasema, tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Leo tunaambia hiyo madhabahu imekuwa ikikuzuia Mungu aonekane, ikateswe kabla wakati wake. Haujanielewa vizuri. Labda kuna kitu kinakuzuia. Kwa nini tuliite jina la Mungu lina nafasi ya kuja kabla hiyo madhabahu ama neno lililonena likuwe fulfilled in your life? Hiyo jina la Yesu linaweza kuja na kuvunja hiyo hali. Inasema, una nini na sisi Bwana Yesu mpaka umetukujia mapema kabla? Haijalishi iko namna gani, today we are calling upon that name ili iweze kuingilia hiyo hali ambayo imekuwa ikikusumbua, maana hata mapepo yanaitambua. Hiyo madhabahu ya kuzimu inajua yeye ni nani. Hiyo madhabahu ambayo imekuwa ikikuzuia inatambua yeye ni nani na nguvu alizonazo. Katika mstari wa 31, hata mapepo yanamsihi Kristo. Leo tunataka tuambie, kama kuna pepo lilikuwa linakusumbua, kama kuna jambo lilikuwa linakusumbua, leo likamlilie Mungu, liseme, naomba tu angalau basi hata ukinitoa kwa huyu ndugu unipeleke mahali pengine. Ona vile ambavyo inasema, wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Kwa nini tunataka hili jina la Yesu liweze kubadilisha maisha yetu? Kwa sababu gani? Hata mapepo yanalinyenyekea. Unajua Kiingereza imesema the demons begged. Baba Shem, those altar ambazo zimekuwa zikitusumbua, leo tunazitajia jina la Yesu Kristo, ziende zikabeg mbele ya Yesu Kristo. Tunakuomba ukimwacha huyu tuelekeze tuende kwengine. Na wengi, unajua mimi natoka huko pwani kwenye bahari, na zamani nilikuwa naona kila mtu akicast demon anaituma iende baharini, na huko ndio kwetu. Sasa tusitume yaende huko.
Lakini kila mtu akitoa pepo anasema liende wapi? Baharini. Liende baharini. Liende baharini. Saa nyingine sasa tukiwa baharini sisi tunaogopa. Lakini leo kumbe pepo linaweza likamlilia na kumnyenyekea huyu Mungu, likasema naomba, naomba na kusihi. Yaani ni hali ya kunyenyekea. Kama pepo linanyenyekea mbele za Mungu, kwa nini wewe uliye na Kristo utembee ukiwa umeshindwa? Unaiambia hiyo hali, yes, I know, nimeona jambo hili likitendeka katika familia yetu, lakini leo wewe pepo, hebu tii hili jina la Yesu Kristo ambalo ni jina linapita majina yote. Anasema hili jina limetukuka juu ya majina yote. Kristo hakujivalisha hiyo crown, ni Mungu mwenyewe alimpatia hayo mamlaka. Wapendwa, jina la Yesu Kristo lina nguvu. Kwa nini tunafaa kulitaja? Maana nikilitaja magonjwa yanapona. Nikilitaja aliyekosa tumaini anapata tumaini. The second thing, jina la Yesu Kristo linaweza kufanya, jina la Yesu Kristo linaleta deliverance. Jina la Yesu Kristo linaleta ukombozi. Wacha tuangalie katika Luka 4:18 na 19. Luka 4:18 na 19. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Hebu tuende 19. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ni jina la Yesu Kristo lina uwezo wa kututoa katika hivyo vifungo ambavyo vimekuwa vikitusumbua. Yes, kunaweza kuwa tumeangalia tunaona kuna pattern ambazo zinajirudia katika familia yetu, lakini tuna nafasi ya kuliita hili jina, maana linasema nimepakwa mafuta kuwakomboa waliofungwa. Mchana wa leo wacha Mungu akatufungue katika vifungo ambavyo vimetufunga. Hatutafunguliwa kwa sababu ya vitu vingine, tutafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Maana anasema amepakwa mafuta, kazi yake maalum ni kuja na kuangalia, Mama Kevin, ni wapi umefungwa? Nimekuja kukufungulia na kukutangazia huu ni mwaka wako wa Bwana. Nimekuja kukuangalia mama fulani, kuna mahali umefungwa. Yesu Kristo unapomtaja anaingia na kukufungua katika vifungo. Vingine ni vifungo vya magonjwa, vingine ni vifungo vya laana za ukoo, lakini leo tunalitaja jina la Yesu Kristo, maana lilipewa kazi, lilikuwa anointed specifically kutangaza kufunguliwa kwako. Na kama alipewa hiyo mandate, kwa nini usimuite akufungue katika hicho kifungo? Sijui ni kifungo gani ambacho kinakusumbua, lakini mchana wa leo una nafasi ya kuliita jina lipitalo majina yote. Na nilipokuwa naangalia litanifunguaje katika vifungo, saa nyingine hili jina haliangalii historia ilikuwa namna gani. Linapokuja linasema, I have just come. I will not focus on what happened. Kuna mtu mmoja katika Biblia ambaye wanafunzi walimuuliza Yesu wakamwambia, je, ni baba yake ama ni dhambi zake mwenyewe ndio maana ni kipofu? Yesu akamwambia, sio kwa sababu hiyo. Unajua mpaka waulize wanajua ili mtu awe kipofu mambo ni haya mawili. Usiassume ati Yesu hakujua, ati they were just asking for the sake. He knew what they were thinking and he knew how the culture was. Kwa hivyo hawa watu wakimuuliza Yesu, wakimwambia, je, ni dhambi ya wazazi wake ama ni dhambi yake? Yesu Kristo akasema, let's forget about that. Now I have come to change the course of his life. Kristo anapokuja hataangalia, yes, There might be altars ambazo they speak against me, but Kristo nitakapomuita anasema let's forget. I know there are some altars ambazo wazazi wetu walizijenga ama wewe mwenyewe ulizitamka, lakini mimi ninapoingia I am going to overlook that. It's only for my name to be glorified. Katika Yohana ule mlango wa 9, Yohana mlango wa 9 mstari wake wa kwanza mpaka wa 3. Yohana mlango wa 9. Yohana mlango wa 9 mstari wa kwanza hadi wa 3 nasema hivi: na alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Ona Yesu anavyojibu. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Wapendwa, kuna mambo ambayo nayapitia. Yes, there might be some altars, lakini wewe sema, Mungu sasa nataka kazi zako zikadhihirike katika familia yetu. Yes, kunaweza kuwa kumekuwa na patterns za kujirudia rudia, kunaweza kuwa kuna mambo ambayo yamekuwa yakijirudia and it is evident, kila mtu anajua baba yangu alifanya kitu fulani, labda ndio na mimi ninapitia hiki. Labda kuna mtu katika familia yetu alisema jambo fulani na maybe mambo yanapitia, lakini leo ninapoliita jina la Yesu Kristo, it's going to overlook that. Na itasema ili kazi za Mungu zidhihirike. Mungu anaenda kukufungua katika vifungo, si kwa sababu yako. Naomba unielewe. Saa nyingine tumekosa kumpatia Mungu kufanya kudhihirisha kazi zake maishani mwetu. Kwa sababu gani? Sometimes kuna wengine tunafikiria ni kwa sababu ya sadaka tuliyotoa ndio maana mambo mengine tumejikatanisha nayo. Yes, inaweza kuwa ni kweli, but if you are not going to glorify the name of Christ, utaglorify sadaka uliyotoa, Mungu hawezi akajitwalia utukufu. Mungu anataka chochote ambacho kinafanyika, Mungu akajitwalie utukufu. Akasema si kwamba ni wazazi wake, sio kwamba ni yeye, lakini ili kazi za Mungu zikadhihirike maishani mwake. Ni ombi langu mchana wa leo, tunapoliita jina la Yesu Kristo, kazi zake zikadhihirike maishani mwangu, kazi zake zikadhihirike maishani mwangu. Nilipokuwa naliangalia hili jina la Yesu Kristo, wakati Petro anaenda hekaluni kusali, alipofika pale akawaambia, fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho kwa jina la Yesu, simama na uende. Hakuomba sana, hakusema wacha nikafunge ili ufunguliwe katika vifungo hivi, lakini akasema kwa jina la Yesu jitwike godoro lako na uende. Huyu Yesu Kristo kuna mambo ambayo anaweza akabadilisha. Hata fuata the system how it goes. Unaweza niuliza namna gani? Alipoenda katika ile harusi ya Kana ya Galilaya alifanya nini? Aliwaambia chukueni maji muweke katika birika. Ukiangalia jinsi ya kutengeneza divai ilikuwa ni uchume yale matunda kwanza, uyaweke yakae, yaanze kuferment ndio uweze kupata ile pombe. Lakini yeye akasema chukueni tu maji muweke katika hili birika. Na alipofanya hivyo ikasemekana pakatoka pombe. Wacha tusihitaje kwa jina hiyo. Pakatoka divai ambayo ilikuwa ni tamu kuliko divai iliyokuwa mwanzoni. Kwa sababu gani? Jina la Yesu lina nguvu to override even the nature. Hili jina linaweza likakanusha ile mtiririko wa mambo yanafaa kuwa. Yeye jina lake linapoitwa ana uwezo wa kukubadilishia muda wako. Juzi nikakuwa nasikia mchungaji mmoja akasema kuna mtu alimuita aende akafungue nyumba. Alipoitwa akafungue nyumba, akauliza hii nyumba imejengwa kwa muda gani? Mwenye nyumba akamwambia hii imejengwa ndani ya siku 90. Siku 90.
Usiniulize yangu imechukua muda gani, maana imepita labda. Lakini alipoenda pale, huyu mtu ambaye amejenga hiyo nyumba ndani ya siku 90, hata mchungaji hakuwa anaamini ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini Kristo unapomuita na kufungulie neema yake na fadhili zake, una uwezo wa kufanya mambo ambayo hata watu watashangaa uliweza kufanya kwa namna gani. Saa nyingine kwa sababu hatujui kile ambacho mtu anapitia, ni rahisi ukaweza kutafsiri huyu mtu alikuwa ana uwezo, alikuwa yuko na pesa ameiweka mahali, lakini kuna jinsi ambavyo Mungu anaweza akafanya ili usijitwalie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine Mungu amewabariki, yes, wanaweza wakaanza project na ikaenda ikaisha ndani ya hizo siku chache. Lakini kuna wengine ni wale anapata ya fundi ya siku 2 na unasonga. Wewe endelea kuliita jina la Kristo, maana utakapoliita hautajitwalia utukufu useme hii nimeijenga kwa kupambana kwangu. Ni Mungu mwenyewe ametusaidia. Na siku moja, sijui naweza kuwa nimekosea, lakini kuna kuwa mahubiri nimesikia akirudiwa hapa ya kwamba kuna wengi walikuwa wako Gosheni. Ni hapa ndio mlikuwa mambo wengi mlikuwa mko Gosheni. Oh, nera? Oh, Lodepari huko. Walikuwa huko, lakini leo hawako huko, wako kwenye ikulu. Ukiangalia ni kwa sababu ulikuwa umejipanga sana. Jina la Kristo limekubeba likakutoa kule uliko na kukuleta pale. Si kwa sababu kajivunie akili yako, si kwa sababu kajivunie hekima ulionayo. Kuna mchungaji mmoja ambaye ameandika kitabu How Idiots Succeed, jinsi wapumbavu wanafanikiwa. Na katika hicho kitabu akasema, ukisoma katika Matendo ya Mitume, walipowaona wale wanafunzi kina Petro, wakasema hawa wanafunzi hawana elimu, inawezekanaje wanaongea na ujasiri mkubwa namna hii? Lakini wakaenda wakajirudi wakasema, wakatambua walikuwa na Yesu. Mchana wa leo, kama utakuwa na Yesu katika maisha yako, kama utakuwa na Yesu katika biashara yako, lazima watu waone umefanikiwaje wewe. How did you manage to run that business? Umewezaje kuongoza hiyo familia? Lakini watambue ni kwa sababu umetembea na Yesu Kristo. Wapendwa, katika mji ambao tunaishi kunaweza kuwa kuna mambo ambayo yanajiinua zaidi ya jina la Yesu Kristo, lakini tuna nafasi ya kuliinua jina la Yesu Kristo. Anasema mkiniinua nitawasongesha watu karibu yangu. Kama kanisa, the only thing that we need to do ni kuliinua jina la Yesu Kristo. Saa nyingine hata shuhuda zetu hatumtaji Kristo, tunatajaga watu. Nakuja hapa ninasema, kwa mfano ni mfano. Oh, nashukuru nilikuwa mgonjwa nikapona. Wacha hata nitaje watu specifically, si ndio? Saa nyingine hata sisi tunakujaga hapa, saa nyingine unakosa kusikia mtu ametaja Yesu Kristo, anataja sijui madhabahu haya, anataja jina la Mungu. Yes, ni Mungu amefanya, lakini kama hatuta direct the glory to Christ, there's nothing we are doing. Wacha hata kama ni mtu fulani amekuombea, ninapokuja, wacha kwanza all the credit iende kwa nani? Ndio maana Francis akasema, after all is said and done, who takes the glory? Jiangalie jinsi unashuhudia. Kama hutataja Kristo kwanza, it's null and void. Kuna watu, Mungu atusaidie sana, that everything that we do, let's make sure Kristo ndiye anatukuzwa. Nisiseme, oh, nilikuja mji wa Namanga sikuwa na hivi na hivi. Yes, you connected to this altar, but this altar has no any power to do anything unless the name of Christ is here. Hii ni nyumba kama nyumba nyingine. Kama haitakuwa na Kristo hapa, there's nothing this altar is going to do unless the name of Christ is invoked in this place. Mpaka jina la Kristo liitwe, ndio hii madhabahu itapewa nguvu, wapendwa. Unless we change even how we are going to give our testimony. Je, nitakapotoa ushuhuda wangu, who do I want to please? Is it God who has done it for you, or is it the prayers ambazo umeomba? Kuna wengine tunaweza tukashuhudia, ni kweli ulifunga na kuomba, ndio maana minyororo mingine imetoka, lakini kama utasema ni kwa sababu ulifunga minyororo imetoka, then there's nothing you've done. Kufunga kwako kusikupe kiburi cha kuona ni kwa sababu wewe unafunga sana ndio maana unafanikiwa. Kuna watu hawafungagi na mambo yao yananyoka. Ni kweli si kweli? Unless we understand the principles of using the name of Jesus. Unless tuweze kujua hili jina la Yesu Kristo tunalitaja namna gani. Maana anasema tukilitaja magonjwa yote yanapona, tukilitaja vifungo vyote vinafunguka, tukilitaja jina la Yesu Kristo mambo yanabadilika. Akasema, akizungumza kuhusu kina Martha, akawaambia ugonjwa huu haukuja ili kuleta mauti, bali jina la Mungu likatukuzwe. Ugonjwa huu haujakuja kukumaliza. Hiyo shida ambayo unaipitia haijakuja kukuweka chini, lakini Bwana anataka akajitwalie utukufu katika hiyo hali. Ni wewe ukubali. Je, katika shida ninayoipitia nimekubali kuachilia Mungu akajitwalie utukufu, ama ninataka nikajitwalie utukufu? Saa nyingine tunaweza kusema, unajua mimi niko hivi nilivyo kwa sababu ya elimu yangu. Unajua mimi niko hivi nilivyo kwa sababu ya ile familia ambayo nimetoka. Unajua mimi niko hivi na hivi kwa sababu ya connection ambayo niko nayo. Wapendwa, majina hayo yote ambayo unasimamia leo hayawezi yakaokoa mtu mwingine, hayawezi yakasaidia hata mtoto wako. Ni only jina la Yesu Kristo. Unless chote tunachokifanya ni kuliinua na kuliadhimisha hili jina lipitalo majina yote. Ndio maana anasema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utakiri mbele zake kuwa yeye ni Bwana. Jambo la tatu, kwa nini tuliamini hili jina? Maana linasema even nature inaheshimu. Mwambie mwenzako, hata nature kwa Kiswahili ni hata mazingira yanalitii hili jina. Wakati wanafunzi wanaenda na katika safari yao kumeinuka mawimbi, Kristo anakuja na anatuliza yale mawimbi. Lakini mimi wacha tusiangalie jinsi alivyotuliza yale mawimbi. Lakini wale watu wakaulizana, hivi huyu ni nani? Hivi huyu ni nani hata upepo unamtii? Kama upepo unamtii, hata hilo tatizo lako lazima limtii Yesu Kristo. Hiyo shida ambayo imekuwa ikikusumbua mchana wa leo lazima ikamtii Yesu Kristo. Hatuwezi kuja hapa na kusema tunamsifu huyu Kristo ambaye anatenda, tuna huyu Mungu ambaye hajawahi kushindwa, kwa nini aanze kushindwa kwangu? Leo ninainuka nianze kulitumia hili jina jinsi inavyopasa. If you do not know how to use that name, you will live in failure. Katika hiyo jinsi ambavyo upepo unatii, katika Mathayo mlango wa 8 na ule mstari wa 27, anasema huyu ni nani mpaka pepo zinamtii? Ikiwa upepo ama mazingira yanaweza yakamtii, je, jambo lako ni gumu sana lisimtii? Yeye ana nguvu na ana mamlaka. Na nilipokuwa ninaangalia Kuna mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda mrefu, akasema nikigusa tu pindo la vazi yake mambo yangu lazima yabadilike. Hili jina lina uwezo wa kukuondolea hiyo shida ambayo imekuwa ikikusumbua. Hili jina lina nguvu, lina mamlaka, lina uwezo wa kubadilisha historia yako, lina uwezo wa kukupatia jina jipya, lina uwezo ya kukuinua chini na kukuketisha na wakuu. Jina la Yesu Kristo. Kuna wimbo ambao unasema jina lake Yesu tamu tu tukilisikia. Maneno mengine yamenipotea hapo ndani, lakini hili jina la Yesu wapendwa ni tamu. Hili jina la Yesu Kristo lina uwezo wa kutusaidia katika changamoto zetu. Hili jina la Yesu Kristo lina uwezo wa kubadilisha mambo. Unaweza kuuliza kwa namna gani Petro akamkata mtu sikio? Hakukufanyika, hakukuwa na stitches pale. Alilichukua na kalirudisha pale pale na maisha yakasonga. Unaweza angalia the only way for you to be where you are, labda ni biashara yako inawiri. Kuna Mungu anaweza akafanya pasipo wewe kutumia nguvu. Ana uwezo wa kuinua hiyo biashara kwa njia zake. Maana anasema njia zake hazichunguziki, mawazo yake sio kama mawazo tuliyo nayo. He is able to break all altars. Ana uwezo wa kuharibu kila madhabahu ambayo imejiinua. Katika Biblia kuna habari nyingi ambazo tunaona hili jina la Yesu likifanya kazi. Kuna kijana ambaye alikuwa anaanguka na kifafa, kila akianguka anatoaga ile mapovu, na anasema saa nyingine anaanguka karibu na moto, saa nyingine anaanguka karibu na maji, mahali pa hatari. Lakini Yesu Kristo alipokuja mahali pale akaituliza hiyo hali. Yupo Kristo ambaye leo haijalishi una kifafa cha namna gani, maybe unapoanzisha biashara kesho inaanguka, na mahali inaanguka ni mahali pa hatari, kesho kutwa umeanzisha nyingine inaanguka. Lakini leo tunaliita jina la Yesu Kristo, hiyo hali ambayo imekuwa ikikusumbua ikaweze kutuliza hiyo dhoruba, ikaweze kubadilisha hiyo hali. Maana Kristo alipoingia na jina lake lilipotajwa na jina lake lilipoitwa, jina lake likaitwa mahali pale, kijana aliyekuwa ameanguka na pepo, kina Petro walikuwa wanaomba, akasema wanafunzi wako wamejaribu lakini pepo halijasikia. Akasema sasa tulieni, wacha jina langu likajidhihirishe mahali pale. Wakati jina la Yesu linajidhihirisha katika hali yako, lazima mambo yabadilike. Haijalishi unajua namna gani, haijalishi umekaa kwa wokovu namna gani, ni wewe ukalitaja hilo jina na mambo lazima yabadilike. Hii haijalishi wewe unaomba kiasi gani. Maandiko anasema akachukua ile samaki wawili na mikate mitano, akasema Baba, ninaibariki hii, akawapa. Alitaja tu jina lake. Hakuhitaji kuomba sana, hakuhitaji kuweka vifungu vingi sana. Yes, tunafaa kuomba kwa bidii pasipo kuchoka, lakini saa nyingine simama tu mahali ulipo katika hiyo biashara na useme Yesu Kristo, onekana mahali hapa, na wewe uendelee na shughuli zako. Ni wewe useme Yesu Kristo, naliita jina lake nami niwe salama. Je, wewe una jina lingine ambalo unaweza ukajivunia? Wengine tumejivunia majina ya ukoo, lakini saa nyingine tuna majina katikati yetu tunaonea aibu. Wacha nikwambie, mimi nina jina ambalo ninaitwaga nyumbani. Nyumbani wananiitaga Dadi. Yes. Na uzee huu wangu na niko na mtoto, lakini nikienda nyumbani kuna wengine hata hawajuangi Victor, wananiita tu Dadi. Usiseme nilidekezwa, lakini mimi ndio nilikuwa nabeba jina la baba yake. Mimi ndio jina la baba yake baba yangu. Kwa hivyo aliponiita Dadi, hiyo jina imekuwa. Hata saa nyingine ukienda kijijini kwetu ukisema namtafuta Victor Mvo, I'm sorry, unaweza usinipate. Lakini ukienda pale mtaani, hata kuna siku Bishop alienda kanisani na akasikia nikiitwa Dadi. Ah, Dadi anaendeleaje huko? Hakuwa amejua. Jina lina nguvu. Kama hujanielewa, jina lina nguvu. Lakini wengine kuna majina tunaonea aibu.
Kuna wengine kuna majina walipewa huko kwao wanaonea aibu, hawayatumii leo. Ni kweli si kweli? Wengine tumeacha, ukihitaja jina lako unaandika Victor M, alafu huhitaji Simon W Kariuki. Lakini sisemi yeye kama lake analitumia Wairera. Lakini kuna wengine kuna majina wako nayo wanayonea aibu. Lakini leo tusilionea aibu hili jina la Yesu Kristo, maana ni jina ambalo linapita majina yote. Ni jina ambalo hakuna jina lingine tulilopewa lipasalo kuleta wokovu isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Kwa jina hili mambo yanabadilika. Kwa jina hili aliyekata tamaa anapata matumaini tena. Kwa jina hili aliyefungwa na laana za ukoo, aliyefungwa na madhabahu yale ya wazee, leo tunaliita jina la Kristo likaweze kututoa katika hivyo vifungo. Wengine tumetoa sadaka lakini hatujatoka katika hivyo vifungo. Wengine tumeomba hatujatoka katika hivyo vifungo, lakini leo wacha tuseme, Kristo, wewe ulipakwa mafuta kuniweka mimi huru, wacha nikuwe huru. Sihitaji nipambane sana, sihitaji nitembee kwa uoga. Kazi niliyopewa niliite jina la Kristo. Mtu mmoja kipofu alipoponywa, watu wakamuuliza ilikuwa namna gani, akasema mimi sijui, sijui, sina chochote ambacho mimi nilifanya. Ninachojua nilikuwa kipofu, lakini sasa naona. Ninachojua nilikuwa nimefungwa, lakini leo ninafunguliwa. Ni wangapi wanataka hili jina la Yesu likawafungue katika vifungo? Sijui ni vifungo gani ambavyo vinakufunga, lakini leo nataka tuliite hili jina la Yesu. Hili jina la Yesu Kristo unapoliita lazima likajidhihirishe. Jina la Yesu Kristo unapoliita lazima mazingira ulio yakaweze kufungua njia. Yes, kuna wengine wanaweza kusema hauwezi ukafanikiwa katika umri fulani, lakini leo naliita jina la Yesu Kristo katika huo umri ambao uko, Bwana akatoe njia. Na kuna siku tuliombewa hapa, tulipokuwa tunaombewa breakthrough. Tulipokuwa tunaombewa breakthrough, nakumbuka kila mtu kile alichokuwa anakitaka alikuwa anakiamini kwamba Mungu anaweza kampa. Leo tunamuita huyo Yesu Kristo atupatie hayo magari. Leo tunamuita huyo Yesu Kristo atupatie hizo nyumba. Leo tunamuita huyo Yesu Kristo atupatie hizo biashara. Maana anasema ukiniita nitaitika na kukuonyesha mambo magumu na makuu usiyoyafahamu. Ni wewe umuite akakuonyeshe nitatatua tatizo lako kwa namna gani. Mpendwa, kumuita ni wewe mwenyewe binafsi. Kumuita ni wewe mwenyewe binafsi. Wakati Petro anazama akamuita Yesu akasema, oh Yesu, ninaangamia. Ni wewe sasa ujiangalie mahali ulipo, umuite Yesu, mwambie sitakubali niangamie, sitakubali mambo yangu yaharibike. Leo ninakuita Yesu, onekana katika mambo yangu. Una nafasi ya kusimama na kumuita Kristo. Anasema mkiniita nami nitaitika. Njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nanyi nitawapumzisha. The only thing ambayo anahitaji kwetu ni sisi kumuita. Ni sisi kusema, oh, I've been struggling with this sickness of my loved one. Bwana, ninakuita sasa, onekana. Mungu, nimekuwa nikikulilia juu ya hii biashara, leo ninakuita, biashara yangu isizame. Yupo Yesu. Yupo Yesu ambaye hashindwi na jambo lolote. Hata kuzaliwa kwake akasema ataitwa Yesu, maana yeye ndiye ataokoa watu na dhambi zao. Una nafasi ya kumuita Yesu Kristo. Kama vile wazee huwa tunaambiana, usikubali kuingia katika shimo bila kuitana. Usikubali uzame huko ndani bila kuitana. Toa sauti yako kama yule kipofu alivyosema, oh Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Na utakapomuita anaingia na kubadilisha mambo yako. Sijui ni jambo gani ambalo limekufunga, lakini hili jina linastahili kuitwa kwa sababu ukiliita Lina nguvu. Maana ndo anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa hivyo kama kuna chochote kinajaribu kufikiria kina mamlaka, hiyo madhabahu ambayo ilikuwa inakutesa ulikuwa unafikiria ina mamlaka, leo nimekuja hapa kuikanushia haina mamlaka. Mwenye mamlaka ni Kristo. Na ndio maana anasema aliyeko ndani yangu ni mkubwa kuliko aliyeko nje. Kama Kristo yuko ndani yako, hiyo madhabahu haina nafasi juu yako, maana Kristo ana nguvu zaidi ya yoyote aliyeko nje. Hizo madhabahu zingine ziko nje, Kristo ndiyo yuko ndani yetu. Kristo ndiyo amejaa katika mioyo yetu. Mchana wa leo ni wewe umuingize Kristo katika maisha yako na yeye akajidhihirishe katika uweza wako. Ni wewe umkaribishe Kristo katika maisha yako akaweze kubadilisha na maisha yako yachukue mkondo mwingine. Unaweza kuwa hapo, unaweza simama kama unajua ni mimi ninahitaji saini Kristo. Nimejaribu kila namna, nimejaribu kwa watu waweze kunishauri, nimejaribu katika majina ambayo yanajulikana. Wengine labda tuna majina ya mabishop ambao tunawajua, wengine tuna majina ya watumishi ambao tunawajua. Nilikuwa ninaangalia kwenye television, kuna mhubiri mmoja kutoka Tanzania, watu wakienda kutoa ushuhuda pale wanamtaja tu yeye, wanamtaja tu yeye, wanamtaja tu yeye, mpaka wengine anakuambia jiunganishe na haya madhabahu. Sitaki nijiunganishe na madhabahu yoyote, nataka nijiunganishe na Kristo, maana Kristo pekee amezidi madhabahu yote. Kristo pekee ana uwezo wa kukuondolea hivyo vifungo. Okay, yes, kunaweza kuwa kuna nguvu katika madhabahu, lakini kama sitajiunganisha na Kristo personally, madhabahu yoyote haiwezi kufanya nguvu. Maana anasema damu ya Yesu Kristo inanena mambo mema kuliko damu ya Habili. Damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko damu zilizotolewa makafara na mababu zetu. Wacha tuite hii damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Wakati tukiwa tumesimama, ukijua wewe unamhitaji Yesu Kristo, imba na mimi kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Yes, thing might be difficult. Mambo yanaweza kuonekana ni mazito, lakini nina nafasi ya kusema Yesu, Yesu nakuamini, maana ahadi zako ni za kweli. Ukisema Bwana utanibariki, lazima utanibariki. Ukisema Bwana utaniponya, lazima utaniponya. Praise and worship, njoni mnisaidie kuimba huu wimbo. Thamani ahadi zake kweli, Yesu, Yesu namwa nimemwona Yesu, Yesu, ahadi, ahadi zake kweli, Yesu, Yesu. Ikiwa umemwamini mwambie Bwana, ninakuamini, nimemwona.
Nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake
Hajaishi hapo, anasema Yesu kwetu ni ambiwa haja pia
Ukiomba kwa Baba,
maombi yasikia, twajitweka.
Tukimwomba Mungu dua atasikia. Lakini usiishie hapo. Yesu, Yesu, naomba unapo
Unapozuru wengi,
ikiwa ni ombi lako, mwambie Yesu asiku usinipite. Na napenda kifungu nasema, sina wa kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Ita Yesu, ita Yesu, Yesu, naomba Mwokozi wangu na mimi anasema umfariji peke yako, sina mwingine mbinguni na duniani. Unaweza kuwa kuna mambo ambayo unapitia, lakini leo liite jina la Yesu, maana yeye ana uwezo wa kukufariji katika hilo jambo ambalo linakusumbua. Anasema yeye ni rafiki, he stick closer than a brother. Tunaye rafiki ambayo ni Yesu Kristo, ambaye hata kuacha uangamie. Ananyosha mkono wake, anasema tazama, nasimama mlangoni, ninabisha, atakayefungua nitaingia na kukula pamoja naye. Yesu Kristo anasema ni wewe umkaribishe, ni wewe umuite aingie na abadilishe hiyo hali. Hebu kila mmoja fungua kinywa chako, mwambie Bwana, ninakuhitaji. Kuna mambo yanaweza kuwa yameonekana kuwa ni mazito, lakini leo ninayatamkia jina la Yesu Kristo. Yatamkie tu jina la Yesu Kristo. Inaweza kuwa ni hiyo hali ya afya, inaweza kuwa ni hiyo hali ambayo inakusumbua. Leo ambia Yesu, Yesu, ninakuita wewe pekee. Yesu, usinipite mchana wa leo. Ulivyowatendea wengine na mimi nitendee, maana wewe unaweza kufanya zaidi ya vile ninavyowaza, zaidi ya vile ninavyoomba. Hebu ongeza sauti yako, mwambie Yesu, ninakuita mchana wa leo. Yesu, ninakuita. Hii ni haja ya moyo wangu, ni haja yangu nikujue wewe zaidi.
Call upon your name. We call upon your name.
Oh, mwambie Bwana, ninakuhitaji.
We call upon your name. Tunalitia jina lako Bwana. Jina lako ni jina kuu kuliko majina yote. Tukiliita jina lako mambo yanabadilika. Tunapoenda kumaliza ibada yetu, unaweza kuwa uko hapa. Nataka niombe pamoja na mtu mmoja hapa, wawili watatu. Wacha Bwana akakutie nguvu. Sio lazima uniambie ni jambo gani, lakini sababu tumezungumza juu ya huyo Yesu na tumezungumza sana tukisema anaweza, njoo hapa tuweze kuona kwamba Yesu anaweza na anatenda. Ni jana nilikuwa ninaongea na Mwihaki na nikamwambia Bwana anaweza, just come. Hata hiyo jambo limekuja vizuri. Kama kuna mwingine anataka kujiunga na Mwihaki, kuja hapa tu. Nitaomba nikiwa tu hapa hapa. Si tumezungumza juu ya hiyo damu. Kama kuna mwingine kuja tu. Just come. Just come. Mwamini Mungu pamoja na dadangu Mwihaki. She shared with me, nikamwambia mimi naweza kukosa kuweza hata kama mimi ni anko yake, lakini kuna yule anayeweza. There's God in heaven. Kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa, imba, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, Jina la Yesu, jina, jina tulilopewa. Hata kama hatutasema na nguvu sana, nataka tuseme hilo jina mara saba tu. Tukilitaja hilo jina tumwachie Mungu yeye mwenyewe afanye, kwa sababu si tumesikia kwamba hilo jina lina nguvu. Tutalitaja tu mara saba. Nikisema moja mnasema Yesu, nikisema mbili mnasema Yesu. Tukimaliza ya saba, naomba maombi fupi tukienda nyumbani. Wacha tuanze kwa kusema Yesu. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Yesu. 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 Yesu.
Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu tumelitaja hilo jina, jina lenye uwezo, jina lenye nguvu. Yamkini hawa wamefika mwisho, lakini wewe hujafika mwisho na wao. Wakati tunapofika mwisho, huo ndio mwanzo wako, kwa sababu ya lile neno ambalo limesomwa hapa, na unasema unalifuatilia neno lako, na kwa sababu umelituma neno lako na tukaonyeshwa jinsi hilo neno lilivyofanya mambo makubwa, hawa ambao nimewanyoshea mikono yangu, naomba Bwana hilo neno likadhihirisha na likafanya kazi ndani yao. Tunakuamini Mungu wetu pakubwa, tunaamini hiyo damu pakubwa, na tunaamini hiyo damu sasa kuna kitu imekifanya. Watu wako wanapoenda manyumbani, ninawakabidhi mikononi mwako. Ninaomba hilo jina tulilolipewa kila mmoja akaende nalo. Hilo jina ambalo tulilolipewa kila mmoja likamsaidie. Na hawa ambao wamekuja sababu ya maumivu, nimewanywesha damu ya Yesu Kristo. Iwapo kuna magonjwa ndani ya damu yao, iwe ni magonjwa yaliyopewa majina, nimewanywesha damu ya Yesu Kristo. Nimewapatia mwili wa Kristo, na mahali ambapo kuna damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, hakuna chochote kitakachosimama, kwa maana ni damu yenye nguvu na ni jina lenye nguvu, na ni kwa jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Washa Mungu wa mbingu akawatende mambo mema. Ninawapatia hilo jina. That's all I can do. Petro akasema sina chochote, lakini nilicho nacho katika jina la Yesu pokeeni. Pokeeni hilo jina, washa jina likawashughulikie. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Nasema Mungu wa mbingu atubariki. Tutasema neema, shirikisha mwenzako neema na tutabarikiwa. Amen. Na nimesema kama wewe ni mwanakamati, Wednesday tutakuwa hapa, tutakutana jioni saa 1 kamili. Kama wewe uko kwenye idara yote, kuja hapa, tutakutana on Wednesday jioni. May God bless you. Na watende mambo mema. The love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen and amen.